Tumng'ang'anie Yesu asiyekuwa na gharama wala masharti, asiyekubali damu ya mnyama, kwa sababu damu yake ilitosha pale msalabani. Tumng'ang'anie Yesu. Swali langu ni kwamba je, ushirikina unaruhusiwa kwenye dini ya Kiislamu? Na unapokuwa unafanya ushirikina, bado Mungu ni yule yule? Sasa hapa tunaona kuna mwingine, naona walikuja kikosi, mwingine tayari anaanza kubadilisha nguo, na yeye tayari wanamtandikia vitambaa vya maiti vile vyekundu vile vya kiganga vile, tayari wanamuandalia ili na yeye akafanyiwe tambiko, afanyiwe matambiko kwenye maji. Mwanaume mzima katafute pesa, kafanye kazi. Toka hapo nenda kanisani. Matambiko ya nini? Woga mtupu. Ungekuwa unamwamini Mungu uliye naye, ungekuwa unaenda kufanya matambiko kweli? Sisi hatujuagi habari za matambiko, hatujui maramuli. Tunamtumikia Mungu na tunaamini tunalindwa. Haya, huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo. Anaenda kwenye mizimu. Huyu hapo mwanaume huyo. Mwanaume huyo. Yesu atusaidie. Ndio maana tunakuta mvua zinyeshi, au zikinyesha zinakuja na maafa. Badala kumwamini Mungu tunatafuta nguvu za giza, mashetani, mizimu, majini wa baharini, ndio tunayokitafuta. Hapo lazima nuksi na mikosi vishuke, lakini kwa jina la Yesu vimeshindwa, kwa sababu sauti ya Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa imani. Kwa tutaendelea kuomba, uchawi wao hautafanikiwa, wala uganga wao hautafanikiwa, vitaendelea kuyeyuka tu. Vitaendelea kuyeyuka tu. Haya, unaweza kaangalia hapo kuku huyu anachinjwa kwa mbali, unaweza ukasikia na sauti kabisa. Kuku anachinjwa. Ibada hizo za mashetani. Huyo unamuona anavyomchinja kuku, unamuona anavyomchinja. Natamani nitaenda kumchukua huyo kuku nikamule. Leo nimepata mboga. Kuku huyo hapo. Sasa kama ni binadamu hapo anavyo huyo kuku anavyofanya, kama ni mtu alikuwa anamtengeneza hivyo na huyo mtu hana Mungu, vile anavyofanya kuku ndo binadamu anavyoanza kuweweseka. Anahangaika hivyo, maisha yake yanakuwa hivyo kama huyo kuku alivyokufa. Mwisho wa siku na yeye anakufa. Wapendwa, mshike sana Mungu, mshike sana Yesu, wala tusimwache Yesu. Tusimwache Yesu hata siku moja. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Unaweza kaangalia hapo kuku huyo chinjwa hapo ili waweze kufanya matambiko vizuri. Wako pamoja na mganga mwingine huyu hapo. Wanaendelea kufanya uchawi wao, lakini vile tukumbuke kwamba Elia aliwaambia, wekeni madhabahu ya miungu wenu hapo na mimi niweke Mungu wangu hapa, tuangalie Mungu wa kweli ni yupi. Mungu wa kweli ni yule aliye hai, anayeabudiwa katika roho na kweli. Yeye damu yake sio ya mnyama, wala achangamani na mashetani, achangamani na majini, wala achangamanwi Na nguvu za giza. Ukaangalia hapo tayari wamekata mnyama. Subirie kuku mwingine pia wanaendelea kufanya uchawi wao. Wamemaliza kuchinja kuku wao, wamemchukua yule kuku huyo, wanampa mama apeleke huko ndani. Tayari kitoweo hicho. Wajinga ndio waliwao. Aliyeleta kuku kashaliwa tayari. Atusubirie kuku wa pili nao anaenda kumkata. Mwingine amekaa chini hapa anapandisha mashetani. Ngoja niende nikaweke mikono, nikawakemee mapepo hayo mashetani. Mganga huyo hapo anachukua kuku wa pili, anachinja, alafu anakuambia mwezi mtukufu. Fungo. Huyo hapo kachinja tena. Sisi dawa yetu ni kwenda kuwaokota hao kuku kula. Fanya uchawi mchana kweupe. Mchana kweupe, fanya mambo yao ya uchawi. Shinde kwa jina la Yesu. Mwisho wa siku kuna watu nao pia wanakuja kukatiza hapo hapo. Sasa kuna mtu anakuja kuwasimamisha hapo. Jamaa anawasimamisha, anawaambia jamani, samahani msipite hapo. Rudini upande mwingine. Ona njia wakaamua kuhamisha njia nyingine. Anahamishia njia nyingine, lakini mganga bado yuko anaendelea kufanya uchawi wake. Ndio ujue kwamba mambo ya uchawi huwa ni giza. Ibada, ukiwa unafanya ibada ambayo imehalalishwa mbele za Mungu, huwezi kuona aibu mbele za watu na huwezi kuogopa watu. Kwa hiyo ukishaanza kufanya uchawi mchana kweupe, pia unakuwa na uoga, unakuwa na aibu. Huyu hapa wanapepesua watu tu. Kuna binadamu kapepesuliwa hivyo. Kuna binadamu kapepesuliwa. Na mimi natamka yule ambaye anapepesuliwa asipepesuliwe na hao wajinga kwa jina la Yesu. Naona hapo ampepesua na kumnunuia maneno kijana mdogo na mambo ya kishirikina. Anaenda kuvunja tena nazi. Hapa amechukua nazi. Baada ya kuchukua nazi kukaanga na kuku kala vizuri, anaenda kuchukua nazi kuvunja juu ya kuku. Naona mambo ya hovyo kabisa. Hii hapa. Hawa watu ni wa kuwaombea sana, wokovu uwe juu yao. Bila wokovu maisha yao ni magumu sana. Maisha yao ni ya shida, ni ya taabu na iliyojaa machungu. Unaweza kaangalia watu walivyobaki kule juu wanashangaa. Watu wanashangaa. Unaona hapo nazi imevunjwa. Nazi ya kwanza imeshavunjwa. Watu wasikia nazi ya pili. Nazi ya pili.
Mungu awasaidie. Usimwache Yesu kwenye maisha yako yote. Nazi ya pili anavunja. Kazi yangu mimi ni kwenda kuokota nazi na kuku na kupika nikala. Leo nitapata sherehe leo. Takula vizuri. Naam, mtumishi wa Mungu, nataka nikuhakikishie kwamba hakunaga mganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Haya ndiyo maeneo ambao walikuwa wanafanyia matambiko, ndiyo maeneo ambao walikuwa wanafanyia uchawi wao. Wamechinja kuku wa kutosha maeneo haya, lakini nataka nikuhakikishie sasa, mimi nakuja kuchukua kuku pamoja na nazi. Nakuja kuchukua kuku wao pamoja na nazi. Nazi hizi hapa, nazi hizi hapa, nakuja kuchukua kuku pamoja na nazi. Bahati mbaya nazi wamezivunja vunja vipande vidogo vidogo sana, kwa hata kuvipata vipande hivi, bahati mbaya vipande wamevunja vidogo sana. Haya ndio maana ambao walikuwa wanafanyia matambiko, na kama unavyoona vinazi ni vidogo mno. Reketekesekerebo saka. Reketekesekerebo saka. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kuwa ninachukua nini? Kuku, naenda kula huyu ambao wamemchinja. Sawa? Nachukua kuku ambao wamemchinja, ninaenda kumla. Sawa bwana? Kuku huyu hapa. Huyu hapa namchukua, na wakati naenda kumchinja nitakula huku na kuonyesha, na hakuna kitakacho nizuru. Huyu hapa bwana, nampakia. Nampakia kwenye mfuko. Nampakia kwenye mfuko kuku huyu hapa, nakwenda kumla. Nakwenda kumla kuku. Mimi ni mtu wa maombi na muda mwingi ninakuwa niko sehemu za fukwe kwa sababu ya kumtafakari Mungu na kuomba kwa yale yote ambayo Mungu anakuwa amenitendea. Nakuwa nimetulia huku kwa ajili ya kumwadhimisha Kristo. So nashukuru kwa sababu Mungu anakuwa ananifunulia vitu vingi sana. Lakini leo nimepata kitoweo kizuri, nimepata kuku huyu hapa. Pata kuku huyu hapa. Fanya matambiko yao, mimi nakula kuku tu. Usiogope. Chawi akija wakuta nazi imevunjwa nyumbani kwako, mlangoni pale, chukua zile nazi kakaange, katengeneze kitoweo, kale na familia, wala uchawi wao hautakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Tulishakombolewa na damu ya Yesu, hakutakuwa na uchawi wala uganga kwetu. Sisi tulishakombolewa na damu ya Yesu. Sawa, narudi eneo langu, natulia. Narudi eneo langu, natulia kuendelea kumtafakari Mungu. Kama hivyo, niwatakie jioni njema ya baraka. Mungu awatunze, Mungu awalinde. Tunaye Yesu Kristo mtenda miujiza ambaye anatenda, alitenda tangu zamani na hata sasa anatenda. Hatuogopi chochote. Tukutane siku ya kesho kwenye ibada ya maombi na maombezi pale Mti wa Uzima Pentecost Church, mahali ambapo tunaona nguvu za Mungu zikiendelea kushuka, na ndipo tukutane hapo. Jioni njema ya baraka, a evening day. Mungu akubariki sana. Nina kitoweo changu hapa, kuku huyu hapa, na mtu pengine hujaona vizuri, huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe huyu hapa, huyu hapa, kuku huyu hapa, huyu hapa, naenda kula kuku huyu hapa. Hapa na ugali wangu mzuri wa muogo, na ugali wa muogo, mambo safi kabisa. God bless you. Ndio mambo ya duniani. Hey, nimeshamtakasa kwa damu ya Yesu. Tayari huyu hapa namtengeneza. Shamtakasa kwa damu ya Yesu kuku mwenyewe. Ninakula kuanzia, yani hapa nilichosamee ni maganda tu, yale manini manyoya. Lakini kuanzia utumbo ninaula. Utumbo yani vile vitu vya ndani vyote. Twende kazi. Lakini pia naona kitu chenyewe hiki hapa. Kuku mwenyewe kanona.
Waganga wajinga hawa waagizagi vilivyokonda. Subirie kitu kinaiva, shamtakasa kwa damu ya Yesu. Inapiga. Haya, sehemu ya tatu tunamalizia kumrosti kuku wa kafara. Tutakwenda kumpiga huku kuku wa kafara. Mganga akaangalie jinsi Yesu alivyokuwa na nguvu kuliko uganga. Huyu hapa kuku wa kafara. Wenye imani tunafaidi. Anasema mwenye imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunafaidi. Yeah, asante.